Na familia moja katika eneo la Nkubu, eneo bunge la Imenti Kusini, kaunti ya Meru inalilia haki baada ya mwana wao kudaiwa kupigwa risasi mguuni na afisa wa polisi. Wazazi wake Faris Karani mwenye miaka 24 wanaitaka idara ya usalama kuweka wazi makosa aliyoyafanya kijana huyo kiasi cha kupigwa risasi. Familia hiyo inahofia afya ya kijana huyo baada ya daktari anayemhudumia kusema kuwa risasi hiyo iliingia hadi kwenye mifupa. Kwa sasa kijana huyo anaendelea kuhudumiwa hospitalini. Hata hivyo, polisi na mwathiriwa wametoa taarifa kinzani kuhusu yaliyojiri. Kamanda wa polisi Imenti Kusini William Maronga anasema kuwa kijana huyo alikuwa akirandaranda nje ya benki na alimpiga kofi polisi alipomwambia aondoke eneo hilo. Ni hapo ambapo walivurugana, polisi huyo alijisalimisha baadaye.
Kupona itachukua muda mrefu kidogo, lakini we are hopeful with time ataweza kutembea.
Sikuwa na mask, akaniambia nirudi ninunue mask. Nikaenda nikanunua mask. Kurudi akaniuliza, unajua naweza kubeba nini? Nikamwambia what the issue, mbona huvai mask, huwezi ingia bank bila mask? Nikamwambia si nimenunua. So akaniitisha kachai. So mi nikajaribu nikamwambia hiyo mambo sitaweza, siwezi pata ngiri moja. So mi nikajivuta kama nataka kuenda. Akaniambia unataka tuone nani ako na nguvu kuliko mwingine. So mi after hapo nilisikia tu sauti. Kujaribu kukanyanga chini, mguu imepigwa risasi.
Wakati alikuwa anataka kucross the road, ikawa kuna gari ingine imekuja ya maziwa. Askari akaona hiyo gari inaweza kanyaga yeye kwenda kumfuruta, na hii mtu akaona ni kama ameshikwa, ndio alipiga askari kofi. Kutokea pale askari akasema, akataka kujua kwa nini amepigwa kofi. Wakaanza kufurutana pale. Askari alikuwa na bunduki. In the event of struggling, risasi ikawa imeponyoka ikapiga chini, kumbe imepiga huyo mteja.